Kenya corruption, unaibiwa mchana, unaibiwa usiku, unaibiwa umesoma, unaibiwa hujasoma, unaibiwa maskini, unaibiwa tajiri, unaibiwa mjinga, unaibiwa kileva. Kenya ndio hivyo. Kenya unaibiwa left na right. Wakubwa wanakuibia wadogo, wadogo wanaibia wadogo, wadogo wanaibia wadogo. Alafu wadogo pia wanaibia wakubwa. Kenya wanaibiana. Kenya ni kuibiana. So, kwa nini hivyo nikisema hivyo? Na kwa nini nimeleta hii picha iko hapa? Hii picha nimeleta kwa sababu angalia hapo. Jamaa anaita nini? Omwamba. Omwamba anapendanga Twitter zake kwa Twitter. Ameandika hivi, "Welcome to my beloved country Kenya." Ameandika karibu sana kwa nchi yangu napenda Kenya. Kwa nini ameandika hivi akijeli hivi? Ameandika kwa sababu gani? Hawa ni makurutu wanachukuliwa. Wanachukuliwa kwa polisi au wanachukuliwa kwa army au wanachukuliwa kwa njia yoyote. Lakini wanachukuliwa kwa polisi au army. Lakini ukiona hii uniform ni army. Wanachukuliwa kwa army. Anapima huyu mwanamume, mwanamke anapima huyu mwanaume. Kulingana na urefu inatakikana achukuliwe mtu kwa army. Ukiangalia watu wawili, mama na huyu mwanaume, wanatoshana urefu au toshani urefu? Hiyo ni point number 1. Kulingana na mimi vile nimeangalia, wanatoshana urefu. Wewe mwenyewe vile unaangalia, andika hapo comment ndio ujue unaibiwa mchana. Andika hapo comment. Ya pili, mama ameweka kijiti hapo, ameweka rula ambayo anapima. Pale mama ameshika, inatoshana mama urefu au inatoshana kijana urefu au imewashinda wote wawili urefu. Pale mama ameshika, inatakikana jamaa afike au inatakikana hata yeye mwenyewe alichukuliwa afike. Hiyo ni point number 2. Andika hapo chini wewe unaonaje? Mimi naona pale mama ameshika, wanatakikana urefu yao itoshe, urefu ya huyu jamaa itoshe, iko juu kuliko hao wote wawili. Andika hapo chini. Point number 3. Mama alichukuliwa na urefu gani? Alichukua na urefu pale ameshika, au alichukua na urefu ya mwanamke?